Jeshi la polisi mkoani Ruvuma limemshikilia askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ wa kikosi cha Chandarua Sergeant Batsini Samda kwa tuhuma za kuwaua kwa kuwapiga risasi watu wawili akiwemo mtalaka mkewe. Askari huyo alitekeleza mauaji hayo akiwa kazini na kumuua askari mwenzake Sergeant Juma Mkele na mtalaka wake Veronica Kayombo. Akizungumza na Nipashe jana, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Gemini Mushi alisema kuwa tukio hilo lilitokea juzi majira ya saa 10 za alasiri kwenye eneo la kambi hiyo. Kwa mujibu wa kamanda Mushi, inadaiwa kuwa Kayombo alikuwa amekwenda kwenye kambi hiyo kumpelekea hati ya wito kutoka ustawi wa jamii, jambo ambalo lilisababisha kumpandisha hasira askari huyo. Aliendelea kusema kwamba siku hiyo ya tukio, Kayombo alipofika kwenye kambi hiyo, kabla ya kukutana na Samda, alionana na mkuu wake wa kazi na baadaye mkuu huyo alimpa maagizo Sergeant Mkele ili ampeleke kwake Samda, akamkabidhi barua hiyo ya wito. Kamanda Mushi aliendelea kusema kwamba
Walipofika kwenye eneo alilokuwa anafanya kazi mtuhumiwa huyo, ghafla wakiwa wanaendelea na mazungumzo kabla ya kumpa barua, alipandwa na hasira na kumfyatulia risasi Kayombo na kisha kummalizia askari ambaye alikuwa ameongozana naye, ambapo wawili hao waliweza kufariki papo hapo. Kamanda Mushi aliendelea kusema polisi wanaendelea kufanya uchunguzi wa kina na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa kotini mahakamani, yani ili kuweza kujibu tuhuma dhidi yake. Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rogers Mosha. Basi hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo chini kwenye comment section below, uweze kudondosha mawazo yako kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea dhidi ya watu hawa wawili kuweza kuvamiwa na kushambuliwa na askari wawili. Je, unashauri nini kuhusiana na swala la talaka kwenye maisha ya kawaida? Unashauri nini kuhusiana na masuala kama hayo? Je, ni vema kupokea talaka au ni vema kumalizia mtu? So mimi kwa upande wangu sijapenda hilo swala. So if mtu kama anakuwa hajakupenda nini, so just give it out, na unakuwa kwamba unafanya misha ambazo hazieleweki. So mtongo nguvu, pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata mbili tatu ambazo zinajiri mitandaoni na kwenye social networks kijumla. Unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali, natumia jina moja tu, Prince Mosha, ikimaanisha Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube, natumia jina moja. Walikuwa wananiita Prince Mosha. I'm out yo. Bye bye.